Kipaumbele cha kwanza cha serikali katika mapambano dhidi ya korona ni kuwalinda watumishi wa afya ili wasipate maambukizi kwa kupata vifaa kinga. Kwa hiyo fedha ambayo imetolewa hapa tutaielekeza kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa kwenye ununuzi wa vifaa kinga.
Kwa hiyo ni waombe wafanyakazi wenzetu watumishi wa afya kwamba tuendelee kuwahudumia wananchi wote bila kuangalia huyu ana corona au huyu ana corona, kwa sababu tukiconcentrate kwenye corona zaidi tutaacha wananchi wengi wanaweza kupoteza maisha yao kwa magonjwa mengine. Na tuelewe kwamba wagonjwa wengi wa corona pia hawana dalili, na wakati mwingine pia wana dalili za kawaida chache, karibia mpaka asilimia 80 wana dalili zile za kawaida sana, hakuna au ndogo sana. Ambao wanahitaji attention ya madaktari na kutibiwa ni kama asilimia 19 hadi 20. Sasa haitakuwa busara kwetu sisi wafanyakazi wa afya kuwaacha wananchi wengi wenye matatizo ya magonjwa mbalimbali tukaanza concentrate na hii asilimia 19 na 20 ya corona peke yake.
Kwa niaba ya Airtel Tanzania tumetambua juhudi ambazo zinafanywa na serikali. Airtel Tanzania imeamua kutoa shilingi milioni 700 kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa corona.
Mheshimiwa Waziri, napenda kukuhakikishia kwamba Serengeti sisi tuko na wewe bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki salama na katika vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona.